Sitavumilia tena mwanadamu. Niongee na Watanzania. Ewe Mtanzania unayesikia, ewe Mtanzania unayesikia, najua mambo haya ni hatari. Najua kupiga kelele hizi, kupiga kelele hivi ni hatari, lakini ndio jambo la utu na haki. Tusiponyama, tusipoongea, Mungu ataenda kuiangamiza dunia. Mungu ataenda kuolani Tanzania. Tusipopinga ushoga tukaogopa kufa, tutakufa vile vile. Wewe fikiria mtu wa Mungu, kama ushoga utaendelea kama hivi ambavyo upo utaendelea. Mwanaume ndo alikuwa kiumbe pekee ambaye alikuwa na uwezo hata kutembea usiku mazingira yote. Mwanaume ndo alikuwa ni mtu mwenye uwezo wa kujiamini na kutembea popote na kutokuwa na hofu kama wanawake, kwa sababu yako maeneo ambapo unaogopa usalama wa wanawake kwamba watabakwa, eza watakamata watu wavamiwa watabakwa. Lakini kwa hapa tulipofikia kwenye ushoga, mimi nakwambia mtu wa Mungu, ewe Mtanzania unanisikia, hautakuwa na ujasiri wa kutembea mwanaume popote peke yako, kwa sababu utakutana na njema ambazo zinafila watu, utafilwa. Utakutana na njema ambazo zinabaka watu, utakubaka wewe. Wewe ni mwanaume, hatakuwa na ujasiri wa kutembea usiku, kwa sababu utakutana na wanaume wenzio, unaanza kuogopa watakubaka, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwenye taifa letu la Tanzania. Haya mambo tulikuwa tunasoma tu kwenye Biblia kwamba kuna vizazi vimewahi angamizwa kwa sababu ya ushoga, lakini leo hii vimeingia kwenye taifa letu Tanzania. Biblia imekataa, Qur'ani imekataa, tamaduni zetu kama Waafrika hazipogo hivyo. Mababu zetu hawajaishi hivyo, ng'ombe haziishi hivyo, umbwa haziishi hivyo, punda haziishi hivyo, hamnaga mnyama yote anaishi hivyo, hamna kiumbe anaishi hivyo. Nataka niwaambie watu wa Mungu, tumefika pabaya. Tumefika pabaya, sio wakati wa kumung'unya maneno. Viongozi ni wasii tena, viongozi wa Tanzania, sio wakati wa kumung'unya maneno, ni wakati wa kunyosha ukweli kama ulivyo. Hii vita nyinyi mnaweza kuipiga ikaisha. Mbona viongozi wa dini wote tunapinga? Mbona tunapinga? Mbona watu wa Mungu tunapinga? Mbona sisi tunapiga kelele? Viongozi nyinyi inabidi tu kuchukua tu maamuzi, kwa sababu nyinyi ndio mliyeshika mpini. Chukueni tu maamuzi. Mambo ya ushoga, mimi kama rais ninapinga, mimi kama waziri napinga mambo ya ushoga hadharani. Sio vilikuwa vitu vya kwanza kudiskasi. Mbona kwenye uongozi si mnaapa kwa Biblia hii? Si mnaapa kwa Biblia? Mnaapa kwa Biblia, mnaapa kwa Qurani, mnaapa kwa Biblia hii, mnaapa kwa Qurani, vitabu vya Mwenyezi Mungu, mnaapa kwa vitabu vya Mwenyezi Mungu. Mungu aliwadhamini, aliwapa hizo nafasi ili mkamtetee, ili mkatetee watu, mtetee utu. Kama mliapa kwa hizi Biblia, mbona mnamung'unya maneno? Rais, we mimi najua we ni Muislamu. Bila shaka uliapa kwa Qurani. Bila shaka uliapa kwa Qurani. Qurani hairuhusu ushoga. Nyosha tu kauli, ni kweli haya anaongea ni hatari, na mimi najua lolote laweza kunipata kwa haya anaongea, kwa sababu baadhi ya watu washawapatwa. Mchungaji Alex kutokea Songea naye kashapatwa katika kupiga kelele tu ushoga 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 ushoga, kakamatwa mpaka sasa yuko chini ya ulinzi wa jeshi la polisi kwa sababu ya kukemea ushoga, sio kwa sababu ya kuuza bangi, kwa sababu ya kukemea ushoga. Na mimi naongea tena kwa uchungu, kwa sababu Mungu ninayemcha kwa Biblia hii anasema ushoga, mtu atakayekutwa shoga, aliyelala na mwanaume kana kwamba amelala na mwanamke, atakayezini na mwanaume mwenzie, mwanaume atakayezini na mwanaume mwenzie, mwanaume atakaye, mtu yoyote atakayezini na mnyama yoyote anastahili kufa. Sheria ni kufa. Lakini mimi sisemi muwaue mashoga, nasema hivi, itengenezwe sheria kali. Kama ni jela, miaka yote waozee jela, miaka yote waozee jela. Lakini kama itafaa ya kuwaua, sawa, inastahili sawa, kwa sababu Biblia imeruhusu. Biblia imeruhusu ushoga. Tukiendekeza ushoga, tukiwacha tukamung'unya maneno, watumishi wa Mungu tukamung'unya maneno, viongozi mnamung'unya maneno, na sisi tukamung'unya maneno, Mungu anaenda kuangamiza hii dunia. Mungu anaenda kuangamiza taifa la Tanzania. Mimi niseme tu kwa uchungu, kwa uchungu wa taifa langu, kwa uchungu wa neno la Mungu, kwa uchungu wa neno la Mungu, kwa uchungu wa tamaduni zetu sisi wa Afrika. Sio kawaida yetu kuwa na ushoga. Hayo mambo ya kishetani yametoka kwa mashetani weupe. Tusije kuuza utu wetu na thamani yetu si kama binadamu kwa sababu tu ya vipande vya fedha, kwa sababu ya misaada kutoka kwa wazungu. Hapana, tunaweza tukaishi hata kama tukiwa maskini, hata kama bila teknolojia tunaweza tukaishi, hata sipokuwa na pikipiki wala magari wala simu, tunaweza tukaishi. Babu zetu waliishi pasipo kutumia hivyo vitu vyote, walikuwa bado ni watu wenye thamani kubwa sana mbele za Mungu.
Lakini kama tutaruhusu kumung'unya maneno kwa ajili ya ushoga, kwa sababu ya vimisaada vinavyotoka kwa wazungu, hamna uhai wowote utakaoendelea hapo. Hamna uhai utakaoendelea hapo. Na mimi naongea kwa ujasiri kwa sababu najua hata nisipoongea kwa ujasiri, ushoga ukatapakaa kwenye taifa letu la Tanzania, mambo akawa hadharani, ni wazi wazi. Hamna maisha nitakayofurahia mimi ndani ya ushoga. Hamna nitakachojisikia raha kuendelea kuishi kwenye taifa la Tanzania na ushoga huko. Hamna, hamna. Mimi nakuwa sio mtu. Mimi nakuwa sio mtu niishi kwenye dunia iliyooza na ushoga. Hamna, mimi nakuwa sio mtu. Ndio maana tunaongea kwa uchungu na kwa ukali kwamba haya mambo ni ukali wa Mungu. Mungu anachukizwa kiasi gani? Hakuna cha Mungu, hakuna cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amekataa ushoga, amekataa ushoga. Mungu tunayemwabudu Yesu Kristo amekataa ushoga, amepinga. Kuna hukumu mbele za Mungu. Nyewe viongozi mliapa kwa Biblia na kwa Kurani, ni wakati wa kusimama, mtoe tamko la moja kwa moja, wekeni sheria kali na muonyeshe kureact kwa vitendo, muonyeshe sheria kali wekwe na vitendo viongee, vitendo viongee. Mbona uwezo mnao, majeshi mnayo, majeshi mnazo, pesa zipo mnazo, majeshi mnayo, majeshi ya kiintelijensia mnayo, uchunguzi mnao, vyote vipo ndani ya uwezo wenu, vyote vipo ndani ya uwezo wenu. Msikubali kulilani taifa la Mungu kwa kumung'unya maneno kwenye swala la ushoga. Hapana, bora tukachukua na mataifa yote yenye nguvu, lakini bado tukabaki na thamani ya utu wetu ule ambao Mungu alituumba. Mungu hakutuumba na teknolojia, Mungu hakutuumba na pesa, Mungu hakutuumba na mali nyingi ambazo tunahangaikia mpaka inafika stage tunauza utu wetu kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya misaada wazungu. Kweli kweli, kwa ajili ya misaada wazungu. Tunatembea tu, watu wanatembea tu analisha ovyo, mtu anatembea tu anajinyea mavi ovyo. Jalini hata afya za watu, jalini hata afya za watu. Hata kama muogopi Mungu, hata kama tumuogope, basi tuachane kwamba hatumuogopi Mungu, basi tujali tamaduni zetu Afrika, tujali utu wa watu. Watoto wetu tuwaficha wapi? Tuwaficha wapi? Ushoga unafundisha mashuleni, huyu mtoto amficha wapi? Atalindwa wapi? Atalindwa wapi? Basi kwa kujali tu hata utu wa watu, utu wa watu, basi tujali tu utu, kwamba Mungu hatumwogopi. Okay, sawa, hatumwogopi Mungu, basi tujijali si wenyewe utu wetu sisi. Mfanye basi kwa kujali utu wa Watanzania, utu wa watu wa Mungu, utu wa watu, utu wa binadamu. Sisi sio mbwa. Mbwa mwenyewe ana akili, lakini sio wazungu. Mbwa na akili, ng'ombe na akili, sio wazungu wanaotuletea propaganda za kishetani. Nataka niongee watu wa Mungu ya kwamba ni wakati wa kusimama viongozi, ni wakati wa kuchukua hatua kali, sio muda wa kumung'unya maneno, ni wakati wa kuchukua hatua kali, ni wakati wa kuchukua hatua kali. Hata kama uaminiki Mungu, kwa tamaduni zetu za Kiafrika, linda tamaduni na haki za watu, linda tamaduni na utu wa watu, sio haki za binadamu. Ushetani huo, huo ni ushetani moja kwa moja, sio haki za binadamu, ni ushetani, ni ushetani. Ushoga ni ushetani, ushoga ni ushetani. Bora kufa kwenye hii dunia iliyooza, lakini sio kuishi na kizazi cha ushoga. Kama kitaendelezwa, kama ushoga utaendelea, kama mtafumbiwa macho, hamna haja ya kuendelea kuishi, hamna raha kuendelea kuishi. Kwa nini? Kwa sababu popote utakapotembea hutajiamini. Huwezi kumwacha mtoto mahali, huwezi kumwachia mtoto shoga. Yaani shoga huwezi kumkabidhi mtoto akutunzie, akulelee. Huwezi kumwachia msagaji, huwezi kumwachia mtoto akulelee, huwezi kumwachia mtoto house girl, huwezi kumwachia mwalimu mtoto, huwezi kuachia watoto walimu mtoto, huwezi kumwachia hospitalini, huwezi kuachia wauguzi mtoto, kwa sababu dunia ikishafikia stage tukaruhusu ushoga, watu watakuwa wanatembea wanajinyea tu ovyo mahali popote, anatembea tu anakunya, kwa sababu mavi akishabana tu ni moja kwa moja mambo hadharani. Yani hii dunia inakuwa imeoza, imechakaa, huwezi yani mtu akishakuwa shoga huwezi yani shoga huwezi kumwachia mtoto, huwezi kumwachia bibi akae hata mtunze bibi, huwezi kumwachia, huwezi kumwachia tunze babu, huwezi kumwambia akae na babu, huwezi kumwambia achunge ng'ombe, atazifanya mbaya, huwezi kumwachia mbuzi, atazifanya mbaya, huwezi kumwachia bata. Yaani tutakuwa tunakula ng'ombe wamezini na watu, tutakuwa tunakula vimbuzi vimezini na watu, tutakuwa tunakula nyama za ng'ombe ambazo zimebakwa na watu. We, ukishakuwa shoga hamna kitu kwako cha ajabu, hakuna dhambi utakaoogopa wewe, hakuna dhambi utakaoogopa. Ushoga ni zaidi ya ushetani, ni zaidi ya ushetani. Sio mtu anayesapoti ushoga, sio binadamu. Kuwa makini na mtu anayesapoti ushoga, kuwa makini.
Na mtu anayesapoti ushoga, weka mbali na watoto. Yoyote anayesapoti ushoga, weka mbali na watoto, weka mbali na bibi, weka mbali na wababu, weka mbali na ng'ombe, weka mbali na mbuzi, atazibaka hizo zote. Weka mbali na ng'ombe. Mtu anayesapoti ushoga, mtu ambaye anasapoti ushoga, mtu mfilaji anayefila watu, hawezi kuacha ng'ombe, hawezi kuacha mbuzi, weka mbali na watoto. Ndio maana Mungu alitaka mtu kama ni shoga achinjwe, kwa sababu huyu sio mtu, huyu sio mtu, huyu sio mtu. Kwa kilugha chetu tunasema ahabuihe, ahabuihe, yani ameharibika, yani ahabuihe, yani amekuwa gududu, kutoka kuwa mtu amekuwa gududu. Huyo sio mtu. Ushoga sio utu, ni ushetani, sio haki za binadamu, ni ushetani, ni kufuru mbele za Mungu, mbele za Mungu, mbele za Mungu aliye hai. Neema Kristo iwe pamoja nanyi. Amen.